Mtu wa mafanikio, moja kati ya jambo unalopaswa kulifanya kimkakati ni kuwa na kawaida ya kuiombea nafsi yako. Moja kati ya jambo ambalo litaamua hatma ya maisha yako, litakupa nguvu, litakupa ujasiri, litakupa uweza usiokuwa wa kawaida, ni kuwa na kawaida ya kuizungumzisha nafsi yako. Kwanza unatakiwa kutambua kwamba wewe umetokana na vitu vitatu, yani wewe ni jumla ya vitu vitatu. Una roho, una nafsi na una mwili. Roho ni ya asili ya Mungu, roho ni ya kiungu. Kwa hiyo kwenye roho haujawahi kufeli, kwenye roho haujawahi kuishiwa nguvu, kwenye roho haujawahi kuishiwa uweza, lakini roho yako inaweza ikazuiwa kuweza kuwa na matokeo kwenye maisha yako kwa sababu nafsi yako haiko sawa. Unapokutana na mtu ameshindwa kufanikiwa, ameshindwa kuwa na uwezo wa kujiamini, ameshindwa kuvishinda changamoto ambazo ziko kwenye maisha yake, ameshindwa kuwa na nguvu ya kufanya mambo makubwa hapa duniani. Sio kwamba hiyo nguvu kwa asili hana, sio kwamba kwenye ule utu wake wa ndani, kwenye yule ambaye ametokana na Mungu, kwenye kile ambacho Mungu amekiweka kwake, labda ni kidogo au kimepungua. No, hakijapungua, ila nafsi yake imeshindwa kuactivate kilichopo kwenye roho yake kuweza kuwa na matokeo kwenye maisha yake. Na kwenye mwili ndio sehemu ambako tunakuwa na maisha, tunakuwa na matokeo, tunakuwa na vitendo. Sasa ombi ambalo unatakiwa kuliombea nafsi yako ni kuomba kwa namna hii. Unatakiwa kuiambia nafsi yako, e nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu. Kwa nini iendelee mbele kwa nguvu? Unatakiwa kukumbuka mambo yote ambayo Mungu amekufanyia. Kwa mfano, mimi ninaposema e nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu, ninakumbuka kwamba kuna mahali nilikuwa nimekaribia kukata tamaa. Kuna mahali nilichoka, kuna mahali nikaona haitawezekana tena, kuna mahali nilikuwa nimeconclude nimeshindwa, lakini hatimaye nilivuka pale na nimefika hapa nilipo. Kwa hiyo nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu, kwa sababu changamoto unazokutana nazo leo sio tu kwamba zimeanza leo, ulishakutana nazo jana, ulishakutana nazo siku kabla ya jana, lakini ulivuka ukapita na hatimaye uko sasa. Nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Kwa nini niendelee mbele kwa nguvu? Kwa sababu nina uhakika huyu Mungu ninayemtegemea ana uwezo wa kunisaidia kwenye kila jambo, ana uwezo wa kunisaidia kwenye kila hali, ana uwezo wa kunisaidia kwenye kila ninalopitia. Moja kati ya jambo ambalo nalifahamu kwa uhakika kuhusu Mungu, ana uwezo wa kukaa na wewe kwenye matatizo. Sio tu kwamba ana uwezo wa kukutoa kwenye matatizo, lakini hata pale itakapolazimika uendelee kubaki kwenye tatizo, ana uwezo wa kukaa na wewe kwenye tatizo na kukupa uwezo na kukupa nguvu za kusustain katikati ya matatizo. Kwa unapokuwa na shida kama labda madeni, unakuwa na shida labda changamoto za ndoa, unakuwa na shida labda changamoto za mahusiano, unakuwa na shida kazini kwako, unakuwa na shida kwenye biashara yako, umekosa majibu ya maisha. Moja kati ya jambo ambalo nalifahamu kwa uhakika, Mungu anao uwezo wa kukutoa, lakini hata wakati mwingine itakapolazimika uendelee kubaki kwenye hizo changamoto ili uendelee kuwa na akili, uendelee kuwa active, bado anao uwezo na anayo neema ya kutembea pamoja na wewe. Jambo jingine ambalo nalifahamu kabisa kuhusu Mungu ni kwamba anao uwezo wa kupigana vita na maadui zako. Kama kuna maadui ambao wanakuwa wametokea kwenye maisha yako, kuna maadui ambao unaona kabisa wameanza kukushinda nguvu, hauhitaji hata kupigana nao. Wewe unahitaji tu kumwendea Mungu wako na kumwambia Mungu, hebu naomba udili na hao ambao wanadili na mimi. Kwa hiyo napoongea na nafsi yangu, naongea na nafsi yangu nikiwa naipa habari za matumaini kwamba nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Future yangu ni hakika, matokeo nayoyatafuta ni salama, ninachokitaka nitakipata, nina uhakika kesho yangu ni bora kuliko ambavyo ilivyo leo, nina uhakika ninapoelekea ni pazuri kuliko hapa nilipo, nina uhakika nitashinda na zaidi ya kushinda, nina uhakika kila siku ninapopiga hatua natoka kwenye ushindi hadi kwenye ushindi, nina uhakika jina langu litakuwa kubwa, nina uhakika nayo atafuta nitayafikia, nina uhakika hatima yangu nitaifikia, nina uhakika ndoa yangu itakuwa salama, nina uhakika watoto wangu watatunzwa, nina uhakika kila ninachokitafuta hapa duniani nitakipata. Kwa hiyo nafsi yangu endelea mbele kwa nguvu. Unatakiwa kuwa na muda wa kuzungumza na nafsi yako, kwa sababu maisha kwa namna moja au nyingine yanazungumza na wewe.
Mazingira kwa namna moja au nyingine yanazungumza na wewe, matukio kwa namna moja au nyingine yanazungumza na wewe. Lakini kama kuna sauti ambayo ina uwezo wa kubadilisha fikra zako, ina uwezo wa kubadilisha mkao wako wa moyo, ina uwezo wa kubadilisha namna yako unavyoamka na kuyakabili maisha, ni sauti yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na muda wa kuzungumza na wewe mwenyewe. Unaizungumzisha nafsi yako. E nafsi yangu, endelea mbele kwa nguvu, endelea mbele kwa nguvu, usiogope, usisite, usitayarike, kwa sababu hatima yako ni hakika. Mungu namna ambavyo ametuumba ni kwamba alianza kutuonyesha mwisho alafu akatuweka mwanzo. Kwa hiyo kile ambacho unakiona kwenye moyo wako natamani kukifikia, kule mwisho ambako natamani kukuendea, ile hatima ambayo unatamani kuifikia, yale mambo makubwa ambayo unatamani kuyapata kwenye maisha yako, huyo mtu mkuu ambaye unatamani kuwa, sio vitu ambavyo unaviota tu kwa sababu unaviota, ila unaviota kwa sababu viko ndani yako. Kanuni ya uumbaji wa Mungu ni kwamba Mungu alianza kutuonyesha mwisho alafu akatuweka mwanzo, akatupa assignment ya kufigure it out, ni kwa namna gani tunapiga hatua hapo katikati ili tuweze kufika kule tunakofika. Lakini habari njema ni kwamba pamoja na kwamba yeye alikuweka mwanzo, still yeye amekupa assurance kwamba nitatembea na wewe, nitakuongoza, nitakusimamia, nitakutunza, nitakulinda. Kwa hiyo unapozungumza na nafsi yako, zungumza na nafsi yako ukiwa unaijaza nafsi yako maneno ya matumaini, ukiwa unaijaza nafsi yako maneno yenye nguvu, ukiwa unaijaza nafsi yako maneno ambayo yatakupa uhakika, yatakupa ujasiri. Mtu wa mafanikio, I challenge you. Usipuuze, usichukulie poa. Hakikisha unakuwa na kawaida ya kuzungumza na nafsi yako. Mungu akubariki. I hope utafanikiwa na zaidi ya kufanikiwa. Thank you so much kwa kuwa nami kwenye hii session. Tukutane kwenye session nyingine.